Kuna wakati ama wakati mimi nilipopatikana na pressure, niliambiwa ni lifestyle.
Ndio.
Niliambiwa ni vyakula ninavyokula, maanake wakati huo nilikuwa nikila nyama nyingi sana.
Naam.
Alafu nilikuwa nikinywa whisky nyingi sana.
Naam.
Mbali na hivi vitu viwili nilivyotaja, tunapozungumzia lifestyle hasa nini huchangia na kwa nini huwa inatajwa kwamba ni lifestyle ndio huchangia asilimia kubwa kwa wale
Ndio.
Na wakati kwa hivyo daktari, Wamasai wanakula nyama kila siku na washikwi na hiyo sijui nini nini na nini sijui.
walio na exactly
Sasa kwani tofauti ni nini?
Ama nyama tunaokula sisi na mafuta ya Wamasai haina mafuta.
Sasa tunapozungumzia lifestyle utakuta kwamba mtindo huu ni kwamba labda watu wengi wameendekeza matumizi ya uvutaji wa sigara, na sio sigara tu, hata matumizi ya mihadarati, matumizi ya dawa za kulevya.
Naam. Naam. Ndio.
Hayo yamechangia pakubwa sana kwa kusababisha matatizo ya pressure. Vile vile pia kuna hali ambayo inafahamika kama ulaji wa junk food. Junk food ni chakula ambacho kimekuwa kinasaidia ama kinachangia pakubwa sana kuongeza uzito, yaani obesity.
Naam.
Na uzito pia imekuwa ni moja kati ya sababu inayochangia pakubwa kusababisha matatizo ya high blood pressure.
Naam.
Kumbuka kuna high blood pressure na vile vile pia kuna low blood pressure, ambapo kwamba kwa sababu watu wengi tumezoea kuzungumzia high blood pressure kwa sababu ndio imekuwa common inayosumbua watu katika jamii yetu.
Ndio. Yes.